Sijui nizungumze kwa vitendo gani, labda unaweza ukanielewa. Ally Kamwe ni mtu ambaye mimi nimefanya naye kazi. Unaelewa? Namjua vilivyo sana vizuri. Sawa. Ni mtu ambaye mtu wa kazi zaidi. Anapenda kufanya kazi, yuko busy sana, ni mtu mdadisi zaidi kwenye kazi yake. Kama nikurudishe nyuma kidogo, samahani kidogo. Kuna gazeti linaitwa Dimba. Center page alikuwa anaandika kitu kimoja kinaitwa Fair Play.
Sasa hivi halipo.
Sasa hivi alipo hilo gazeti, sasa hivi alipo ile kampuni kidogo na shida fulani imetokea. Kwa hiyo alikuwa anaandika kitu kinaitwa Fair Play. Sawa eh? Ukitafuta lile gazeti, sawa? Ukisoma vitu vilivyoandikwa ndani, unajua kabisa yes, huyu mwandishi aliyoandika ana knowledge, anajua anachokifanya. Sawa eh? Akatoka baada ya kule kutoka alipokuwa Azam akawa anaandika vile vipengele 10 vya nini.
Mambo 10.
Yaani ukisoma yani unajua da, yani yes.
Fact kabisa.
Unaelewa fact kabisa, yani mtu kaandika, mtu katulia. Unaelewa? Lakini toka alivyokuwa huku na yeye zimechomoka fuse na yeye amekuwa amnazo. Kwa anachokifanya nakijua yeye.
Kwa sasa hivi Kamwe dishi limeyumba.
Unaelewa? Yani dishi limeyumba hasa. Unaelewa? Yani maisha yamebadilika kwake, uwezo wake wa kufikiri umebadilika. Yani amekuwa anaishi tu kwa tuseme ni mwajiriwa analipwa mshahara lakini anaishi kama chawa. Hana utofauti na wakina Mwijaku na Baba Levo, maisha anayoishi Yanga. Unaelewa? Kwa lazima umlambe mtu unyayo, lazima uongee hivi ndo maisha yako yaende. Na kati wewe professional na elimu yako unajua unachokifanya. Why? Kwa nini usisimame kwenye weledi wako?
Unamshauri nini labda?
Nishamshauri sana, ni mdogo wangu. Unajua yani huyu Ally Kamwe ambaye wewe unamuona, mimi namjua. Yani wewe unamuona mimi namjua vizuri.
A to Z.
Sawa, vizuri kabisa. Unaelewa? Nishamshauri, nishamwambia, nishamtumia message anijibu, nishampigia simu yangu apokei. Unaelewa eh?
Katika hili, katika lipi labda?
Kwa vingi waga namwambia vingi. Kuna kipindi kuna kauli fulani alizungumza kuhusu Babla. Unaelewa? Hiyo kauli nakumbuka yeye mwenyewe alikuja siku moja kwenye interview anasema hadi babake mzazi alishamtukana. Unaelewa? Babake mzazi Ally Kamwe ni Simba, ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yeye mwenyewe alizungumza alifanya kwenye media moja alizungumza babake mzazi kuhusu hiyo issue alimtukana. Kwa sababu anafanya vitu viko nje ya utaratibu wa kazi yake. Unaelewa? Usifanye vitu. Mimi nilizungumza nyuma kidogo, nishai kuzungumza kitu kimoja. Sasa hivi katika maafisa habari tuliokuwa nao tunategemea tuambiwe zaidi fakti za kimpira na sio kuanza kusemana semana maneno fulani ya kejeli kejeli ambayo sio mazuri. Kwa sababu mtu tuliokuwa naye sisi mimi nilielezea vitu kipindi tuko na Manara kwetu. Kipindi Manara anazungumza, unajua tulikaa miaka 5 bila ubingwa, sio? Alafu unategemea kwamba Simba kwa mashabiki wataliact nini? Kwa hiyo alichogundua huyu mtu ambaye ni Haji Manara kuwatukana Yanga mashabiki na viongozi na wanachama wa Yanga, kuwasema vibaya, ili akiwasema vibaya sisi huku mioyo yetu inafanya nini? Inalizika kwamba nyinyi mmeambiwa hivi, nyinyi mmeambiwa makolo, nyinyi sijui mmeambiwa utopolo, mmeambiwa gongo wazi, si mmeambiwa hiki, mmeambiwa hiki. Kwa tunapoambia yale maneno ya kashfa wale wanakasirika, sisi tunajiona tuna furaha. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo kile kitu kilikuwa kinatufurahisha kwa muda ule ambao sisi tumekosa kitu ambacho kikubwa zaidi cha kushika furaha zaidi. Unaelewa eh? Lakini baada ya hapo tukaja kugundua kwamba ulikuwa ni ujinga. Unaelewa? Ambao haupaswi tena uendelee, inabidi ukome. Twende kwenye fakti za mpira. Afisa habari zungumza kimpira, zungumza kiweledi. Kama vijembe hatukatai, basi ongea kitu ambacho chenye mantiki fulani, kijembe watu wajue kijembe. Cha kawaida. Unaelewa? Lakini usifanye jambo serious ukaingiza kijembe. Unaelewa? Kwa hiyo nilimwambia Ally Kamwe kwamba atumie knowledge yake ya wanahabari vizuri kwa pale alipo. Sawa eh? Lakini asitumie vibaya. Vile anavyovifanya Ally Kamwe, nitegemea afanye Kindoki, afanye ndugu yangu akili 5000 sio anamuita. Unaelewa? Ndio avifanye kwa sababu ni mtu ambaye halipwi mshahara. Unaelewa? Lakini wewe unalipwa mshahara wa Young Africa. Eh? Unafanya vitu vya kitoto vya kijinga namna hii, inakuwa kwa kweli haina mantiki. Haileti picha nzuri kwake.
Nyamisimba, kwa hiyo unataka kusema kwamba Ally Kamwe ni chawa?
Ya, maisha anayoishi Young Africa kama ni chawa kabisa. Sio ni kama ni chawa. Ni chawa kabisa. Hapaswi aishi maisha hayo kwa sababu yeye ni afisa habari, kaajiriwa, analipwa mshahara, unaelewa, mzuri kabisa. Hata kama ukilipwa mshahara mdogo lakini ni mshahara ambao unalipwa kutokana na nembo ya Young Africa, unaelewa. Kwa hiyo ukiwa kama afisa habari simamia kwenye weledi, na ni mtu ambaye umeenda shule, kwa hiyo simamia kwenye weledi, Fafanua vitu vizuri, ongea na watu vizuri. Ni vitu ambavyo ngoja niwaambie kitu kimoja ili mjue kwamba Ally Kamwe ana utovu wa nidhamu. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kuna mechi ilichezwa kati ya Yanga shinda moja, walichezea ilikuwa Taifa eh?
Taifa ilikuwa.
Ilikuwa Taifa.
Yeye aloshinda moja.
Sikumbuki ile mechi kama ilikuwa Taifa ilikuwa wapi. Mechi ile walishinda kwa shida sana. Nafikiri ndo
Mpoki Mwakinyuke ndiye aliyejifunga mechi ya juzi.
ya, na hisi ndo hiyo. Baada ya hiyo mechi alijitokeza afisa habari wa Ruvu Shooting.
Samuel.
Alimfuata Ally Kamwe mbele ya waandishi wa habari. Akamwambia, mdogo wangu, ulivyokuja tumesalimiana vizuri. Unaelewa, kila kitu safi. Saizi umepata ushindi japo wa shida, unaondoka unafanya hivi. Alimchana, nilifurahi sana. Alimchana live pale pale. Alimwambia, tatizo lenu nyinyi mmeingia kwenye kazi kwa kujiona nyinyi mnaelewa sana, mko vizuri sana. Akamwambia, mimi niko kwenye kazi zaidi ya miaka kadhaa, nyinyi inabidi mjifunze kwetu sisi, unaelewa? Mimi bwana Masau Bwire pamoja na nani yule walimtaja na yule mwenzie, lakini nyinyi mnajifanya weledi sana, mnajua sana, mnajua nini, lakini kumbuka leo uko hapa, kesho hauko hapa.
Tobias Kifao alimtaja.
Nani Masau Bwire? Unaelewa? Alimchana Ally Kamwe. Unaelewa, alimwambia, unaelewa?
Ajifunze kwa kina nani? Kina Tobias Kifao
Ajifunze kwa kina Tobias Kifaru pamoja na kwao na kwa Masau Bwire.
na Masau Bwire.
Unaelewa kwamba ni wa muda mrefu kwenye tasnia, wamekaa muda mrefu, wanajua cha kufanya, wanajua njia za kupita, wanajua hivi. Kwa hiyo alikuwa anampa ushauri ni wa live mbele ya waandishi wa habari. Unaelewa? Dogo akawa anacheka cheka tu, oh, hii mzee si ni si nini, si akawa anaitikia tu kama zezeta fulani. Unaelewa? Kiufupi kwamba mpaka mtu mkubwa mwenye akili anapokuja kukuambia mbele ya watu fulani kuna kitu kakiona. Ally Kamwe ameshajifananisha sasa hivi na Manara, ameshajifananisha na watu wakubwa maarufu, kitembea kina Dumba nini. Mimi nikwambia kuna baadhi ya watu, mimi namwambia kama naangalia angalie, kuna baadhi ya watu kwa sababu tumefanya naye kazi, kuna baadhi ya watu wakubwa zake na wanalalamika, wanasema dogo akimpigia simu sometime hata apokei, anavimba.
Anavimba. Unaelewa? Hivi wewe simu yako anapokea, si ulifanya naye kazi?
Apokei simu yangu. Mimi hata nikuonyesha message zangu za WhatsApp namtumia hajibu. Unaelewa? Sawa, mimi haina issue kwa sababu sina, yani kuna vitu ambavyo kwanza ni mtu ambaye namjua lakini sijawahi kuwa naye karibu. Si mnanielewa? Yani hatuna urafiki ule wa kusema labda urafiki wa ndani, tunakaa tunatembea vijiweni, sio.
Lakini unamjua A to Z.
Namjua lakini hatuna urafiki.
Yaani kama hakukubali.
Ehe, kama nikubali na mimi unajua sinaga fagio yani. Mimi sinaga fagio. Unaelewa?
Lakini ukisema wewe humkubali, unamjuaje na mtu ambaye humkubali?
Sikiliza. Ally Kamwe anakaa ameishi Wireless. Mimi nimeishi veterinary.
Hii ya Temeke.
Mimi nimeishi veterinary. Magorofani pale. Sawa eh? Babangu mimi ni askari. Sawa eh? Babangu mdogo alikuwa sasa hivi amestaafu.
Alikuwa au ni askari?
Sawa. Tulikuwa tunaishi veterinary pale kota zilizovunjwa. Tulikuwa tunaishi sisi pale. Sawa eh? Viwanja vya mpira Temeke mwenyeji. Viwanja vya wazi ambaye kila mtu anakuja na mpira wake anaushika hivi, iwe kasenda, iwe mpira wa ngozi, anakuja anacheza, yani anapanga uwanja kwamba anacheza hapa. Minazini. Sawa? Minazini pale veterinary, unavuka pale ng'ambo nyuma ya TBC ambayo sasa hivi nini uchumi, wanaita uchumi. Ni uchumi maliasili pale kwa nyuma ambao sasa hivi limepigwa fence ile eneo.
Ile eneo la mabati.
Fence ukuta kabisa.
Ukuta.
Imepigwa fence ambayo ile mikoroshini kwa hapa. Ndio eneo ambalo watu walikuwa wanakuja kucheza mpira pale. Wakina Ally Kamwe wanakuja pale. Ukitoa pale sisi watoto wa Kota ndo tuna uwanja wetu ndani veterinary mpaka leo upo ule uwanja. Unaelewa? Kwa hiyo viwanja vikubwa ndio vilikuwa kule. Kwa hiyo nilikuwa nakutana naye kule. Ukiacha hapo mimi nimekuja kukutana naye kwenye kampuni. Sawa? Kwenye kampuni moja.
Gazeti la Dimba hilo sasa.
Unaelewa, ambaye kampuni inaitwa New Habari. Sawa? Yeye yuko pale kama mwandishi, mimi niko pale tunafanya kazi. Kampuni moja. Unaelewa? Kwa hiyo tunakutana vipi fresh fresh fresh. Ni mtu yuko hivyo. Unaelewa?
Lakini sasa hivi amebadilika.
Kaja katoka pale kwenda Azam, katokea pale. Unaelewa, kaenda kule. Lakini sasa hivi amebadilika mpaka wale wakubwa zake tu wanasema dogo apokee simu. Dogo hana mawasiliano vizuri na watu. Kwa hiyo hata Masau kumchana live unaona alikuwa sahihi. Kwa hiyo nategemea kwamba dogo atajifunza. Yaani kuwa Yanga asijifananishe na Engineer S. Kuwa Yanga asijifananishe na Ghalib. Yeye ni Ally Kamwe, ni mtu wa kawaida, atabaki kuwa mtu wa kawaida. Hata maisha yako yatapanda kivipi? Wewe ndio utayapandisha maisha yako, kuyaweka kwenye level ipi? Huyu Haji Manara anayemuona leo ni Haji Manara kaanza kutengeneza brand yake, sio kufika na kujidumba.
Unaelewa? Mimi nikikwambia, yani kuna vitu vingine vinachekesha kwenye maisha. Bla zangu mimi, huyu anamjua huyu. Sawa, sitaki kumtaja jina. Sawa. Haji Manara anakuja pale, anaambiwa leo utaandika ukurasa fulani, yani utaandika ukurasa fulani wa Ngurumo Sport. Gazeti la Ngurumo, Ngurumo za Simba. Sawa. Eh? Yule Haji Manara.
Huyu huyu Manara.
Lakini leo star. Leo yuko vizuri. Sawa. Kwa hiyo kila kitu kina mwanzo na mwisho.
Na mwisho.
Sawa eh? Kwa hiyo mapema usijione star kabla hujaanza kuwekwa ustar. Sawa eh? Kutangazwa tu kuwa afisa habari wa Yanga leo anadumba. Mbona mwenzie Ahmed Ally yuko kwenye timu kubwa, timu inayocheza mechi za kimataifa, timu za CAF inayojulikana na CAF. Maana Yanga hata na CAF haijulikani ujue. Unaelewa? Simba ndo timu ambayo inajulikana hadi na CAF.
Kwa saa 12 kiubora.
Sawa. Inajulikana na CAF. Yaani leo hii ukitaja, yani ukimpigia Infantino rais wa FIFA au ukimpigia rais wa CAF, timu Tanzania timu kubwa kwanza atakwambia Simba Sports Club.
Ya kwanza.
Yes.
Neno lako la mwisho labda unamaliza kuambia vipi?
Neno langu la mwisho kwa mdogo wangu Ally Kamwe nimwambie tu kuna maisha, kuna ustaa. Sawa eh? Kwa hiyo kuna maisha na ustaa.
Kuna maisha?
Kwa hiyo kama anataka ustaa afanye ustaa, lakini kama anataka maisha awe cheap ili atengeneze maisha.
Neno langu la mwisho la kukuuliza, unatakiwa useme yes ama no. Hivi Manara ana hela?
Hapana.